Kitunguu swaumu, haya ndiyo mafuta yake. Ukisoma hapa kwenye picha hapa, haya yanaitwa mafuta ya kitunguu swaumu au tunasema garlic oil. Wanasayansi wanaita Allium sativum, Allium sativum. Ndugu zangu, haya mafuta ya kitunguu swaumu ni zao la kitunguu swaumu chenyewe, ni zao la garlic yenyewe. Tumejua faida nyingi sana za kitunguu swaumu ikiwemo kwenye suala la nguvu za kiume, kwenye magonjwa ya UTI, kwenye magonjwa ya fungus na kadhalika. Sasa siku ya leo mimi Dr. Fungilwa nataka niwaelezee kiufupi tu jinsi ya haya mafuta ya kitunguu swaumu yanavyofanya kazi. Nitaelezea katika sehemu kubwa tatu. Moja, mafuta haya ya kitunguu swaumu yana uwezo mkubwa sana wa kupunguza kitambi. Ndugu zangu, amini na waambieni, narudia, amini na waambieni, mafuta haya ya kitunguu swaumu yana uwezo mkubwa sana wa kupunguza kitambi. Wewe ambaye una tumbo kubwa halipungue, tumia mafuta ya kitunguu swaumu. Tumia jinsi ya kufanya, utakuwa unachukua haya mafuta ya kitunguu swaumu, unachukua kijiko kimoja. Ukishachukua kijiko kimoja, weka kwenye maji ya vuguvugu kwenye kikombe chenye ujazo wa mililita 200, yani kile kikombe cha robo. Tumia kunywa asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa mwezi mzima. Mwili wako utapungua vizuri kabisa. Kuna watu wamehangaika kutafuta madawa ya kupunguza miili, unene, kitambi, kutoa mafuta mwilini. Sasa suluhisho ni haya mafuta ya kitunguu saumu. Huna haja ya kutumia magharama mengi kununua madawa ya mamilioni, kununua madawa ya malaki laki laki, wakati mafuta haya ya kitunguu saumu yanapatikana. Kwa hiyo yote ambaye ana changamoto ya kupunguza unene, kupunguza kitambi, kupunguza tumbo, tafuta mafuta ya kitunguu saumu, tumia mara tatu kwa siku, yaani asubuhi, mchana na jioni. Unachukua kijiko kimoja kwenye haya mafuta, unamimina kijiko kimoja, unaweka kwenye maji ya moto. Baada ya hapo unatumia kunywa asubuhi, mchana na jioni. Mwili wako utapungua, utakuwa portable vizuri kabisa. Pili, mafuta haya ya kitunguu saumu, ndugu zangu watazamaji, yana uwezo kusaidia kwa watu wenye changamoto ya pressure. Ndugu zangu, kama una changamoto ya pressure, unahangaika hujawahi kupona, na wewe utatumia hivyo hivyo kijiko kimoja cha haya mafuta unaweka kwenye maji ambayo yapo kwenye kikombe cha robo au kikombe chenye ujazo wa mililita 100, mia mbili. Tumia kunywa mara tatu kwa siku kwa muda wa miezi 2, presha yako utapona vizuri kabisa. Amini na waambieni, hii ni tiba pia kwenye changamoto ya presha. Lakini kwa watu ambao wana changamoto pia ya chango, iwe ni kwa mtu mzima, kwa mtoto, na wewe tumia pia kunywa, unachanganya na maji ya moto, kijiko kimoja asubuhi, kijiko kimoja mchana, kijiko kimoja jioni. Changamoto yako ya chango itapona kabisa. La mwisho, mafuta haya yako vizuri sana katika kipengele hiki nachotaka kueleza. Vipengele vyote yako vizuri, lakini katika kipengele hiki ndio yako bora zaidi. Katika kipengele gani? Wanawake wengi wana msongo wa mawazo unaotokana na sehemu zao nyeti zimepanuka sana. Kuna wengine zimepanuka kutokana na a lot of accumulation ya hormones, ya estrogen hormones. Kuna wengine uke wao umepanuka kutokana baada ya kuzaa kwa njia ya kawaida. Kuna watu wengine uke wao umepanuka kwa sababu mbalimbali za physical work au mental work, au pia ni matatizo ya kibiolojia. Sasa ukiona we mwanamke uke wako umepanuka sana, uke wako unapwaya, uke wako una mimaji mingi sana, tafuta mafuta haya ya kitunguu swaumu utumie kuubana uke wako. Uke wako uwe umejimoderate vizuri, uke uwe una tight vizuri, uke uwe una shine vizuri, kwa sababu mapenzi mazuri ni kwenye uke ambao una tight vizuri, ni kwenye uke ambao una shine vizuri, ni kwenye uke ambao una harufu nzuri sana. So mwanamke yote anayetaka kubana uke wake uwe vizuri, basi tumia haya mafuta ya kitunguu swaumu. Unachukua mafuta haya ya kitunguu swaumu unatumia asubuhi na jioni. Unachukua maji ya moto sana, unaweka vijiko vitatu kwenye kikombe maji ya moto. Baada ya hapo, chukua kijiko kimoja kwenye haya mafuta, Chukua kijiko kimoja kwenye haya mafuta, weka kwenye kikombe ambacho kuna vijiko vitatu vya maji ya moto. Baada ya hapo, changanya vizuri mchanganyiko wako. Baada ya hapo, tumia kuosha uke wako. Osha kutoka sentimita ya kwanza hadi sentimita ya tatu kuingia ndani. Osha asubuhi, osha na jioni pia. Na njia rahisi ya kuosha, vaa gloves mkononi mwako, kwa sababu wengi wanawake mna makucha marefu kama mavampire. Sasa ukiosha na makucha yako unaweza ukatengeneza damage kwenye uke wako, mwisho bakteria wakaingia ukasababisha PID. Kwa vaa gloves ili hata kama mikono yako ni michafu, kama mikono yako ina makucha marefu yasikutengenezee damage kwenye uke wako. Kwa hiyo huo mchanganyiko wako utatumia kuosha uke wako mara mbili kwa siku, unaosha asubuhi na jioni. Tafuta vichupa vinne kama hivi, moja, mbili, tatu, nne, kwa yule mwanamke anayetaka kubana uke wake, uwe umetight vizuri, uwe unatoa harufu nzuri, lakini pia ukishiriki tendo la ndoa uenjoy. Basi tafuta dozi vichupa vinne, moja, mbili, tatu, nne, tumia kuosha uke wako mara mbili kwa siku. Ninarudia ndugu zangu watazamaji, kwa sababu kuna watu wengine kuelewa huwa inakuwa ni ngumu. Narudia tena, kama unataka kubana uke wako uwe tight vizuri, uwe una enjoy vizuri zaidi tendo la ndoa, lakini pia usiwe na harufu mbaya, mamajimaji ukeni yasikutoke yenye harufu mbaya. Tafuta kikombe cha robo, weka maji ya moto vijiko viwili kwenye hicho kikombe cha robo. Baada ya kuchota kijiko kimoja cha haya mafuta, mimina kwenye kikombe cha robo ambayo kuna vijiko viwili vya maji ya moto. Baada ya kuchanganya ule mkorogo wako, tumia kuosha uke wako mara mbili kwa siku. Osha asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda usiopungua siku 28. Ndugu zangu, utaona maajabu. Faida ya mafuta haya kwa wewe mwanamke, ukitumia kwenye swala lako la uke, mwisho utakuta uke wako una uwezo wa kutaiti vizuri. Lakini pia unajua kuna yule msemo anasema mwanamke anafinyia kwa ndani. Sasa utakuwa na uwezo wa kufinyia kwa ndani ukiwa umetaiti vizuri. Uwezo ukaifinyia kwa ndani kama uke wako umepoa yaya. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, ninaomba mlike video hii, ninaomba pia mshare video hii na kwa wenzenu, ili wale ambao hawajalipata somo hili mshare na kwa wenzenu walipate, ili tunufaike wengi. Kama umependa video hii, naomba komenti yako hapo chini. Kama hujaielewa, ninaomba uniulize swali kupitia namba unazoziona kwenye skrini hii. Mimi niko Njombe mjini, mtaa wa Nzenge, katika barabara ya Chalinze. Mafuta haya pia ninayo ya kutosha mengi sana. Kwa hiyo ninawakaribisha wenye shida mbalimbali nipate kuwahudumia. Asanteni sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.